Tuongelee swala la mtoto Jackson ambaye alizaliwa na utata wa jinsia. Nakumbuka mwezi wa 7 tarehe 7 nilienda na nyie Dumila tulivyopata taarifa kuna mtoto ana utata wa jinsia, na kama ilivyo desturi yetu wa Tanzania ni kusaidiana. Tukafunga safari tukaenda Dumila tukamchukua yule mtoto tukamleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Kutoka hapo sikutoa feedback yoyote kuhusiana na mtoto kwa sababu bado alikuwa anaendelea na matibabu, na baada ya hapo alikuwa nyumbani tu anahudhuria kliniki, na nikashindwa kutoa mrejesho wa moja kwa moja kwa sababu kuna vyombo husika ambavyo vilikuwa vinapaswa kutoa, sio mimi. Ila leo imebidi nije nizungumze kwa sababu kuna tatizo tena limetokea kuhusiana na mtoto huyu huyu. Mtoto Jackson alipofika hapa alipokelewa na Muhimbili. Nashukuru Mungu kwa msaada wa Tanzania pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulisaidiana, Jackson akafanyiwa upasuaji wa awali. Baada ya ule upasuaji tukawa naye nyumbani, akawa anahudhuria tu kliniki kama kawaida. Sasa tuna kama wiki moja nyuma Jackson alipata tatizo tena. Alianza kuumwa ghafla, analegea tu, anaishiwa nguvu. Tukampeleka hospitali Dumila. Tukampeleka hospitali mbili pale Dumila, wakashindwa kumhudumia. Walijitahidi kadri ya uwezo wao, lakini mwisho wa siku akasema arudishwe hospitali kubwa ambayo ni Muhimbili alipokuwa anatibiwa. Kwa hiyo tukajitahidi tukamleta tena, akapokelewa Muhimbili. Baada ya kupokelewa akafanyiwa huduma za awali, na mpaka sasa hivi bado yupo kwenye vipimo, lakini hayupo kwenye hali nzuri. Kwa sababu tangu alipokelewa mpaka leo mchana alikuwa ICU, lakini mchana alitoka. Sasa hivi yuko wodini na mama yake, lakini yuko chini ya uangalizi mzito wa madaktari. Ombi langu kubwa la kuwaita hapa waandishi wa habari tena leo kwamba mimi kama katibu, mimi kama Gladi, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kutoka pale nilipomchukua yule mtoto Dumila. Nilikuwa namhudumia peke yangu, naenda Muhimbili kila siku, asubuhi, mchana, jioni, gharama za malazi ya yule mtoto, kila kitu ilikuwa ni jukumu langu. Lakini matibabu tulisaidiwa na serikali ya ule upasuaji wa awali. Sasa hivi tuna tatizo, siwezi kuafford gharama, siwezi kulipa gharama za matibabu ya mtoto mimi kama mimi. Nimeshindwa kwa kweli, uwezo wangu ni mdogo kwa sasa hivi. Kutoka nilipotokea mpaka nilipofika, kwa sasa hivi uwezo wangu umekuwa mdogo. Nashindwa kumhudumia Jackson kama inavyotakiwa. Mtoto yuko hospitali, anahitaji matibabu na matibabu yanahitaji pesa, na mimi uwezo wangu ni mdogo. Nimekuja kwenu kuwaomba Watanzania na msiokuwa Watanzania, viongozi wa serikali kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waziri wa Afya, Mheshimiwa Rais na yoyote atakayeguswa kumsaidia Jackson. Mimi katibu niko mbele yenu kwa unyenyekevu kabisa. Naomba tumsaidie Jackson. Yupo kwenye wakati mgumu, ni mtoto mdogo wa miezi 10 tu, lakini anapitia mateso ambayo kama mimi binadamu nimeshindwa kuvumilia. Ndio maana nimeamua kuja mbele yenu kuwalilia na kuwaomba. Naomba msaada wa kumsaidia mtoto Jackson. Sasa hivi yupo Muhimbili amelazwa tena, lakini uwezo wangu ni mdogo. Siwezi kumhudumia mtoto yule. Naomba msaada wenu. Yeah. Mtoto Jackson ni mtoto ambaye alizaliwa na utata wa jinsia. Alizaliwa ana mbegu zile, lakini hana sehemu ya uume ile haipo. Kulikuwa na kidonda tu kikubwa pale ambacho kilikuwa kinatoa maji, kinamwaminisha mama yake kuamini kwamba yule mtoto anakojoa. Ndio maana mama yake akampa jina la Jackson kwa sababu aliona mtoto ana mbegu ila uume hakuna. Zile mbegu zilimfanya mama yake aamini yule mtoto ni wa kiume, ndio maana akampa jina la Jackson.
Matibabu ya awali ya Muhimbili yalofanyika ya upasuaji, Muhimbili walijitolea wakasema watafanya wao kama wao. Sasa tatizo alilorudi nalo mtoto kwa mara ya pili sio tatizo la kidonda, ni tatizo tofauti, na madaktari ndo wapo kwenye vipimo. Kwa hiyo ni tofauti na matibabu yale ya awali, tupo kwenye prosesi nyingine. Na mtoto kwa sababu anahitajika matibabu ya haraka, hatuwezi tena kusubiri kuanza kusubiria zile prosesi za awali wakati mtoto yupo kwenye hali mbaya. Ndio maana ibidi tuje kuomba msaada upya, Watanzania wamsaidie kwenye hili. Swala la majibu ya upasuaji wa awali sina mamlaka ya kuyaongea. Kwa hiyo akishafanyiwa upasuaji wa mara ya pili, aliyekuwa anasimamia yale matibabu ya awali pale Muhimbili atatoa maelekezo, ila kwa mimi sina mamlaka, sijakabidhiwa mamlaka ya kutoa majibu ya mtoto kwa kipindi hiki kwanza. Then kwa leo tulitamani sana mama yake awepo hapa kwa sababu yeye ndo mwenye shida, yeye ndo mwenye uhitaji na yeye ndo anateseka zaidi. Tulitamani awepo hapa, lakini kwa sababu mtoto hayupo kwenye hali nzuri, na yeye na mimi ndo wahusika wa kumwangalia mtoto kwenye kila hatua anayopitia. Yaani mama mtu akiwa hospitali, mimi niwe nje huku kuhangaikia kama ni chakula, ni mavazi, mtoto afuliwe, ya nini, mimi ndo nahusika huku nje. Kwa hiyo imeshindikana mama mtu kuwepo hapa, ndio maana imebidi mimi niwepo hapa. Swala la kumsaidia mtoto kwa atakayeguswa, mimi ndo naishi na mama mtu, mimi ndo naishi na mtoto na mimi ndo naye wahudumia pale hospitali kwa kila kitu, kila hatua. Kwa hiyo atakayeguswa kumsaidia awasiliane na mimi kwa namba 0715 60 93 19 au kupitia peji yangu ya Instagram ya Katibu wa Wambea. Ishu kubwa ambayo sasa hivi ni changamoto kwetu kule ambapo tumemtoa mtoto kumleta huku. Mtoto akitoka hapa kurudi kule, anarudi kuwa kwenye hali mbaya kwa sababu mazingira wanayoishi kule ni magumu sana. Licha ya kuwa na mazingira magumu, pia upataji wa chakula unakuwa ni changamoto. Hawapati chakula. Kwa hiyo maisha yao ya kijijini ni magumu. Kwa yoyote atakayeguswa pia kuwasaidia kwenye swala la makazi, kwa sababu hawana makazi ya kudumu. Wanapoishi wamesaidiwa. Ni kanyumba kadogo tu na wanaishi watu 6 wamesaidiwa. Kutokana na ugumu wa pale wa mazingira na kukosa chakula kunamfanya mtoto kwanza anaanza tena kuzoofu. Mwili unazoofu, anakuwa hayupo.